Na baadhi ya halmashauri zimekuwa na ufujaji wa fedha, yaani mapato. Sasa baada ya kuona kwamba kuna harufu ya ufujaji wa mapato, vitendo vya udanganyifu, mfanyakazi ndani ya halmashauri au ndani ya serikali analipwa fedha na serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, nilimwamuru mkuu wa wilaya ya Bukoba Moses aweze kuunda kamati ili tuweze kubaini ubadhirifu huo unaofanyika katika wilaya yake, katika halmashauri. Nilimwambia kwamba lazima kamati hiyo iwe na wataalamu mbalimbali, kwa sababu mkoa una maafisa mbalimbali, kuna wenzetu wa magereza, wenzetu wa TIS, uhamiaji na kadhalika. Ilipitia nyaraka mbalimbali zinazohusiana na ofisi ya afisa biashara ndani ya halmashauri. Tulianza na kitengo kimoja tu kukagua cha biashara upande wa utoaji leseni ndani ya halmashauri ya wilaya ya Bukoba mjini. Lakini katika vyanzo vya fedha ndani ya halmashauri kuna vyanzo 33. Tulifanya sample ya utoaji wa leseni ili tuweze kuona je, kuna baadhi ya vitengo hivyo 33 au 32 ambavyo tumeviacha bila kuifanyia kazi, navyo vitakuwa na dosari. Sasa basi, katika ukaguzi uliofanywa au kamati ilivyofanya utafiti wao na kugundua dosari mbalimbali, kuna ufujaji mkubwa wa fedha. Ukiangalia katika mwaka 2020 na 2021, ubadhirifu wa fedha ulikuwa kama ifuatavyo kwenye halmashauri yetu ya Bukoba mjini. Kulikuwa na upotevu milioni 101,814,000. Fedha hizo zimeingia mikononi mwa baadhi ya watendaji wasiokuwa waaminifu katika kitengo cha utoaji wa leseni katika halmashauri yetu. Ni mwaka 2021. Sasa hizo ni sehemu chache tu ambazo tumegusa katika kitengo hicho, hatukuingia ndani sana. Na wizi huu nitatoa mifano yake ulikuwa unafanyika vipi. Na katika kipindi cha mwaka 2019 2020 ubadhirifu ulikuwa shilingi milioni 67,854,000. Ni kwamba fedha hizi ni nyingi, kama zingeweza kukusanywa kwa uaminifu na uadilifu, zingeweza kuleta maendeleo ndani ya mkoa wa Kagera au ndani ya manispaa yetu ya wilaya ya Bukoba. Katika kipindi cha mwaka 2021 2022, katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2021, ubadhirifu ulikuwa kama ufuatavyo: shilingi milioni 1,359,000. Kwa nini tuseme kwamba katika kipindi hiki ubadhirifu ulikuwa mkubwa? Kwa sababu tulisimamisha au nilimsimamisha afisa biashara ndani ya halmashauri ya Bukoba mjini. Ndio maana umeona sasa hivi kiasi hiki kimepungua. Lakini jumla katika vipindi hivyo nimevitaja kupitia swala la utoaji wa leseni, ubadhirifu ulifanyika kama ifuatavyo: ni shilingi milioni 171,027,000. Sasa uone jinsi gani fedha hizo ambazo zingeweza kujenga madarasa mangapi. Mfano mzuri, kuna kampuni ya utafiti iitwayo EDI Limited. Kampuni hii ilipewa leseni namba B0329 23 44 kwa kulipa fedha katika kipindi cha mwaka 2021, kulipa fedha milioni 4,596,000, lakini kwenye mfumo inasomeka hakuna hata shilingi moja iliyoonekana kwenye mfumo unaotumika katika makusanyo ya fedha ndani ya halmashauri. Kingine ni baadhi ya watumishi wa serikali hawa wa halmashauri ya Bukoba mjini, mfanyabiashara anapokwenda kulipa leseni wanamwambia mtandao haufanyi kazi, acha pesa hapa, utakapofanya kazi tutakupatia leseni. Mfanyabiashara anatoa leseni na ni fedha hizo, akija kesho, akienda kesho yake, basi afisa biashara anampa leseni ambayo imeandikwa, lakini fedha hazijatolewa. Kuna hii shule yetu ya msingi Adolf Kolping English Medium yenye leseni namba B 35 28 011 ya tarehe 9 mwezi wa 9 2020 ilitoa shilingi 1,200,000 kwa ajili ya kupata leseni, lakini wenzetu hao wasiokuwa waaminifu, wasiokuwa na huruma kwa Watanzania wanaoishi katika mkoa wa Kagera kwa kudhoofisha maendeleo, wao waliweza kuingiza fedha 600,000 badala ya shilingi 1,200,000 leo. Baada ya kusema hayo, TAKUKURU na kuhitaji hapa, naamini chuo anashuhudia mbele ya waandishi wa habari kama wilaya moja ya halmashauri ya Bukoba imepatikana tatizo hili, huenda kwenye wilaya zingine inawezekana pia kuna matatizo mengine, huenda yakawa makubwa zaidi haya kama kutapatikana na watu wasio waaminifu pia, na hata kwenye mikoa mingine huenda ikawa ni fundisho, watu wakaiga mkoa wa Kagera jinsi ya kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba mapato hayapotei serikali yetu. Nenda mfanye kazi kwa wepesi zaidi. Wale wote ambao wamebainishwa hapa, mwende mfanye kazi, washughulikiwe mara moja, ili iwe fundisho kwa wale ambao wana tabia za ufujaji wa mapato ndani ya halmashauri, ndani ya serikali yetu katika mkoa wa Kagera. Asante sana.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la 7. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu 3. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.